Ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu kumsafirisha binadamu isivyo halali, na ni kosa kwa kimataifa pamoja na kitaifa, ni kosa la jinai. Sasa takwimu zinaonyesha kwamba Tanzania ina matukio mengi ya usafirishaji wa binadamu kutoka Tanzania kwenda nje ya nchi, na kwenda huko mara nyingi wanakwenda kufanya kazi ambazo sio halali. Unakuta wanawekwa kwenye ukahaba, wanawekwa kwenye madanguro huko na mambo mengine. Lakini wengine wanakwenda kwa ajili ya kufanya kazi ambazo labda ni halali za nyumbani, lakini wanapata madhila ya kuvunjiwa haki zao za binadamu. Wengi wanafariki na wachache ambao wanakuwa hawajafariki wasi wanapata shida ambazo zinatweza utu wao. Usafirishaji haramu wa binadamu tunamaanisha kwamba ni kumsafirisha binadamu bila ridhaa yake, ukiwa na nia ovu kwa ajili ya kumtumia kupata faida. Kuna mambo mengi yanayoambatana na hilo suala, lakini kikubwa ni kwamba anapokuwa anasafiri hana ridhaa, au kama ana ridhaa, ana ridhaa ambayo inatokana na kutoelewa anakwenda kufanya nini. Kwa hiyo leo ni siku hiyo ambayo tunaadhimisha ili kupinga kitendo hicho ambacho ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Takwimu pia zinaonyesha, hii tumeipata mpya sasa kwa mwaka 2020-2021, kwamba Tanzania kumekuwa na usafirishaji haramu wa watu kuja katika miji mikubwa kwa ajili ya kuombaomba. Watu hao mara nyingi ni vijana na watoto kati ya miaka 12 mpaka miaka 17. Lakini pia watu hawa unakuta kuna watu wenye ulemavu pia wanasafirishwa kabisa, kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya chanzo cha kipato cha hawa wanaowasafirisha. Na wakija huku wanawekwa mahali na kufanywa kama ombaomba. Sasa ni tatizo kubwa. Swala hili ni ukiukwaji mkubwa sana.